Keti kidogo niongee maneno machache alafu tuingie kwenye maombi. Pressure ya dunia au pressure ya maisha ni kuona matokeo ya vitu ambavyo vinashikika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pressure ya maisha, pressure ya wanaokuzunguka na kelele zote ambazo unakutana nazo ni kwa sababu zinadai kitu ambacho kinashikika, kinaonekanika. Kitu ambacho kitaonekanika, kitashikika, ni kitu ambacho kinaondoaga kelele, na hata ndani ya moyo wa mtu waga kinampa furaha, kwa sababu ni kitu ambacho kinaonekanika, kinashikika. Sasa maisha tunayoishi ni lazima uvae vazi la kuwa fighter ili upate vinavyoshikika. Na msukumo au kelele nyingi za nje siku zote haziwezi kuboresha uhusiano wako na Mungu, kwa sababu zile siku zote zinakutengenezea hali ya pressure ya kwamba ndo unaitafuta fote hii hujaolewa, ndo unaitafuta fote hii, hata kiwanja cha 10 kwa 10 hauna, hata shamba fukayose hauna, ndo unaitafuta fote hii, hata mtoto hauna, si ukazae tu. Yaani wewe kazini siku zote upo tu. Hiyo ni pressure ya nje, ni msukumo wa kelele za nje. Na ukishazifungulia mlango, siku zote huja kutengeneza hofu ndani yako. Zikishatengeneza hofu ndani yako, uvumilivu wako kwa Mungu unaanza kupungua, na ile juhudi na stamina kwa Mungu inaweza kupungua. Sasa hapo unakuta makundi mawili. Kundi moja litatikiswa na pressure nje, lakini bado litabaki kwa Mungu, lakini zile juhudi na bidii zinapungua sana. Nataka ujione jioni ya leo uko wapi, kabla tujaingia kumwinulia Mungu ibada yetu ya leo ya kuomba. Kundi la pili, wao hata sasa kwenye nyumba za ibada wanaacha kwenda. Ukiwauliza kwa nini? Mungu hajanijibu. Mungu hajanijibu. Mungu hajanijibu. Na nakwambia mtumishi, naona tu kuna wengine tu wanajibiwa, mimi sijibiwi. Mungu hajanijibu. Mwingine hata kanyaga tena kwenye nyumba ya ibada. Mwingine ataendelea kuja kwenye nyumba ya ibada, lakini ule uchaji wake wa ibada unaanza kushuka, unaanza kushuka. Kwa hiyo mwisho wa siku anabaki kuwa muhudhuriaji wa ibada, lakini sio muinuaji wa ibada kwa Mungu. Kuna tofauti ya kwenda ibadani na kumwinulia Mungu ibada. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hawa watu wote wawili kinachowaumbisha ni majibu. Musa kilichomuyumbisha kikakata uhusiano wake na Mungu ni pressure ya watu, kelele za watu. Kwa zile kelele za watu zikasababisha Musa akaacha kumuuliza Mungu. Alivyoacha kumuuliza Mungu, akatumia ufanisi aliopewa na Mungu siku za nyuma kutafuta majibu. Mungu akamwambia, Kanani ile pale, lakini hautaingia. Kwa hiyo waliomzuia ndani yake ni watu. Watu siku zote huzalisha hofu. Watu siku zote kwenye maisha ni wazuri kwenye kuzalisha hofu. Kelele za watu huja kwa ajili ya kuzalisha hofu na kumpotezea mtu ujasiri. Watu wanaweza wakakujengea ujasiri na watu wanaweza wakakuondolea ujasiri kwenye maisha yako.
Ndio maana mwizi akiwa naiba, akisikia kelele za mwizi, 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 ujasiri wake unaondoka. Kuna watu wengi wameua mimba zao za majibu yao kwa sababu ya kelele za watu. Labda nimuulize mtumishi wa Mungu, unakumbuka ile siku unaokoka? Unawakumbuka ndugu zako katika Bwana uliokoka nao? Mpaka leo wote bado wako kwenye imani?
Hapana.
Je, tushazoea mtu anatoka kwenye imani kwa sababu ya dhambi. Lakini kwani ni wote wanatoka kwenye imani sababu ya dhambi?
Hapana.
Majibu. Watu huondoa ujasiri. Ndio maana inapokuja jambo la wewe na Mungu ni jambo lako binafsi. Si jambo la kwamba mke wangu, mume wangu, ndugu yangu. Hapana. Once it comes to God, ni wewe na Mungu. Wewe na Mungu. Watu wengi wanaomba sana, ila waga wanafika mahali wananyamazisha majibu yao. Kwa nini? Watu. Kuna habari moja naipenda sana kwenye kitabu cha Malaki. Au watu walimfuata Bwana, wakamwambia Bwana, mbona wale ambao hawajashika amri zako, hawajakaa kwako, wana maisha yao tu mengine, mbona wao ndio ambao waga wanafanikiwa sana? Maandiko yanasema wakajibiwa hivi, kipo kitabu. Biblia inasema wakajibiwa kiko kitabu. Maana yake kuna kitabu chako mbele za Mungu. Unanisikiliza hapa? Kuna kitabu chako mbele za Mungu. Katika kila maombi unayoomba kuna kitabu chako. Katika kila unalolifanya kwa Bwana kuna kitabu chako ambacho kimeandikwa kwa jina lako, na Mungu anachosubiria ni kufungua kitabu. Wangapi wananielewa mpaka hapo? Nataka nimtie mtu moyo jioni hii ya leo. Kipo kitabu. Siku ambayo nilisoma ile andiko, nilikuwa kwenye wakati mgumu sana. Wakati mgumu sana. Wakati mgumu sana wa kutafuta njia ambayo nilikuwa na uhakika Mungu amenipa hii njia, lakini haifunguki. Lakini siendi. Jana afadhali na juzi, na juzi ni afadhali na miaka iliyopita. Kwa nikiwa kwenye maombi ya kulia na kuugua, ndipo andiko hili likaanguka kwenye moyo wangu. Nikaenda kwenye kitabu cha Malaki. Nilipofungua maandiko akaniambia kipo kitabu. Nikaanza kutubu. Kwa sababu kwenye maumivu na hofu inayoletwa na mazingira, siku zote kuna kujinenea maneno yasiyofaa. Siku zote kuna kujitamkia visivyostahili. Siku zote kuna kuto kujihesabia haki yako ya msingi. Hakuna kitu ambacho shetani anakipenda kama kumwondolea anayemwamini Mungu ujasiri mbele ya Mungu wake. Shetani anafurahia kuondoa ujasiri, kwa sababu shetani anajua once akishaondoa ujasiri wako mbele za Mungu utaenda wapi? Ukimuuliza adui leo, atakwambia hapendi wewe upite kwenye majaribu, ila anapenda kuua vya kwako. Ukimuuliza Mungu, atakwambia kuna saa lazima kupitisha kwenye majaribu, kwa sababu Mungu anachokiangalia ni uhusiano wake na yeye. Maandiko yanasema Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu. Kama Mungu hana mapenzi na wewe, kwa wivu wa Mungu ni kwa sababu anajua huyu ninayempenda ni lazima niwajibike kwa ajili yake. Kwa hiyo kama lazima niwajibike kwa ajili yake, ili niweze kuwajibika, lazima nilinde uhusiano wangu mimi na yeye, ili niweze kuwa na nguvu ya kuwajibika kwa ajili yake. Kwa hiyo anapotupitisha kwenye nyakati ngumu, anachokiangalia ni mbegu yako ulionayo. Anapokupitisha kwenye mazingira magumu, anachokiangalia ni mbegu yako. Kwa sababu mbegu ambayo unaipanda Hiyo ndio ambayo Mungu ataiachilia sawa sawa na ulivyopanda. Ndio maandiko anasema apandaye kwa kilio atavuna, apandaye kwa machozi atavuna kwa kilio cha. Ndio maana kipindi kama hiki cha nusu mwaka, katika mwezi huu ambao ni lango, ni kipindi cha kupanda kwa machozi. Kwa sababu unapopanda kwake Mungu anachokiangalia, angalii baada ya kupanda ni kipi kitakuja kupanda tena. Anachokiangalia ni wakati wa mavuno. Ndio maana mpendwa, kuna vita nyingine hautazikwepa mpaka siku ya mavuno. Biblia inasema apandaye kwa machozi, apandaye kwa atavuna kwa kelele za. Kwa hiyo kama apandaye kwa machozi, maana yake unapokuwa kwenye kipindi kama hiki, si kipindi cha kutaka kuharibu uhusiano wako na Mungu. Ni kipindi cha kupanda. Kwa sababu utachokipanda haijalishi magugu yatakuja yatawekwa. Haijalishi magugu yatakuja yatakaa. Mungu anachokiangalia ni mavuno. Ushakujiuliza Mungu alitumia gharama ipi mpaka akakuita ukaokoka? Kuna wengine kuja tu kukaa kanisani, ushakujiuliza Mungu ametumia gharama ipi kukuweka kukaa kwenye kiti chake? Usibabaishwe tu na majibu unayoyatafuta. Usihangaishwe na mitikisiko unayopitia. Angalia gharama ambayo Mungu aliamua kuitoa juu yako. Kama sisi ni bibi harusi, angalia nguvu ya mahari aliyotulipia msalabani. Kama anayepanda kwa machozi anakuja kuvuna kwa furaha. Ina maana anapopanda mbegu na magumu yanapoendelea kuja, machozi ambayo yanazungumzwa hapa si machozi unaolia siku moja. Maana yake kadri unavolia ni mbolea, unamwagilia, unafanya spiritual irrigation. Unamwagilia tu. Unapolia unamwagilia juu ya jambo hilo. Unapolia unamwagilia juu ya hilo jambo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kilio cha mwenye haki ni usiku, furaha yake inakuja asubuhi. Usiku haujaambiwa usiku wako utakuwa masaa mangapi, ni usiku. Kwa hiyo ili uweze kunufaika katika uhusiano wako na Mungu, Mungu anaangalia umepanda nini na umekisimamia vipi ulichokipanda. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema, je, ni kitu gani kitatutenga na upendo wa Mungu Baba? Ni kitu gani kitatutenga na upendo wa Mungu Baba? Let me tell you something. Mungu anapenda biashara. Ndio maana kwa jinsi alimtoa mwanae wa pekee ili tusipotee. Kumtoa Yesu kwake ni mtaji mkubwa alioweka. Hakuna mfanyabiashara anayekaga mtaji, labda tu yule ambaye zinamuwasha mfukoni. Amesikia akiuza online atafanikiwa, naye anaanza kuuza. Lakini aliyeweka kabisa proposal yake, kwa sababu Mungu hakukurupuka tu kufanya biashara ya kutukomboa. Alikwisha itamka toka muda mrefu ya kwamba atamwachilia mshauri wa ajabu ataitwa Emanueli, Mungu pamoja nasi. Kwa siku anayomwachilia Yesu, alijua kuna faida ataipata. Kwa hiyo faida ya Mungu ni kukuvuna wewe kuingia kwenye ufalme. Kwa hiyo kama faida ya Mungu ni kukuvuna wewe kuingia kwenye ufalme, lazima uamini ya kwamba aangalia sala, anaangalia kukupa. Wangapi wanaelewa? Kuna watu wengi mmepunguza kuomba. Watu wengi mmepunguza kuomba. Kicheki nguvu uliokuwa nayo ya kuomba na sasa ni tofauti. Na ukiulizwa kitu cha kwanza ambacho utajitetea nacho, sio ni Mungu akinijibu. Na mimi nakwambia angekuwa hakupendi, si angeminya pumzi yako wewe. Watu wengi nguvu ya kuomba imepungua. Ukiwaambia watu tuombe, unaona kama vile ni mzigo mkubwa. Kumbe kuna saa tu Mungu anataka kusikilize. Kuna siku mtu amekuja ofisini kwangu, nikamsikiza nikamwambia tuombe. Alafu akaniuliza Mungu anasema nini? Nikamwambia sijui, tuombe. Sasa usinifanye nikakudanganya wakati sitaki kukudanganya.
Mimi tu nimekusikiliza, Mungu akaniambia omba. Maana yake anaponiambia niombe na wewe, najua atadondosha neno. Kwa hiyo nafikiri wakati Samuel anamfuata mzee Eli, si mzee Eli anamwambia nenda, atakuita tena. Nenda. Hakuwa na haja ya kudanganya. Watu wengi walio wavivu wa kuomba wanapendwa sana kudanganywa, kuambiwa nasikia Bwana majeshi ananiambia. Nasikia Bwana majeshi ananiambia. Yaani hapo nakwambia hata kama una karaki utaweka miguuni. Lakini kwa anayehangaika nawe na jasho, mtumishi, kazi yako ni nzito, Mungu akubariki. Unaenda. Kwa kuwa hajakupa unachokitaka. Hakuna zawadi iliyo kubwa duniani kama kumkiri Yesu na kufunguliwa kutoka kwenye vifungo vya giza. Ni kazi kubwa sana. Na shetani akishajua huko namna hiyo, atahakikisha kila siku nataka tu usikie. Na nafsi yako itasikia, na hapata kuwa na majibu. Kwa hiyo utaanza kuunganisha doti vya ulivyoambiwa na vile vingine. Ukivijumlisha unajiambia work done is equal to zero. Bwana Yesu asifiwe. Na tutaka kukuambia jioni ya leo ni nini? Unapoanza msimu wa namna hii wa nusu mwaka, mbegu yako ina nguvu sana. Mbegu yako ina nguvu sana. Mbegu yako ina nguvu sana. Uhusiano wako na Mungu una nguvu sana. Kwa sababu kama hivi ambavyo tuna cement mwezi mzima tumekuwa tunaomba sana. Si ndio wapendwa katika jina la Bwana? Huu mwezi tumekuwa tunaomba sana. Kwa nini? Kwa sababu tuko lango la nusu mwaka na ndio mwezi wetu wa kwanza wa kupanda mbegu. Hatujui mwezi wa saba magugu gani yatawekwa, lakini tunachoamini hata kama magugu yakiwekwa, Mungu aliye hai hawezi kutuacha wakati wa mavuno. Nenda mahali popote kipindi cha mavuno, watu hawaamshani asubuhi kavune. Lakini nenda kipindi cha kupanda. Nenda kipindi cha kupanda. Si kipindi ambacho ni rafiki sana, ni kipindi cha kuumia. Ndivyo ulivyo ulimwengu wa kiroho. Wewe ushai kuwaza, unaombea kila siku, Mungu nibariki, uhusiano wangu na wewe usiondoke, alafu niwe na maisha mazuri. Fikiria tu, ifike mahali kwenye familia yako wa utafute utukufu wa Mungu kupitia wewe, si kitu rahisi. Usifikiri tu utalala asubuhi utaamka watasema tunamtaka Mungu wa fulani tumtafute. Never. Until utukufu wa Mungu umejifunua kwenye maisha yako. Musa alikaa na Israeli siku zote, aliwavusha kwenye bahari ya Shamu, bado hawakumwamini Mungu wa Musa. Mpaka sura ya 19 hapo Musa anapopanda, alafu Mungu anamwambia kupitia wingu hili zito, manake kupitia utukufu wangu huu ninaenda kukutambulisha kwa wana wa Israeli. Maana yake pamoja waliona vitu vingi sana, lakini bado hawakuamini aliyemtuma Musa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana uhusiano wako na Mungu ni muhimu unapoanza mwanzo wa msimu wa pili wa nusu mwaka. Ni maombi yetu kwa Bwana, sisi tukuongozao kiroho. Ikifika kwenye sebene hapa na tarehe 31 mwezi wa 12 2022, tucheze tukisema Bwana wewe ni Ebeneza. Ayubu 22:10 tunasimama napo hapo leo. Kwa hiyo umezungukwa na mitego na hofu ya ghafula ya kutaabisha. Leo tunaenda kumlilia Bwana. Pasiwepo na mitego yoyote katika msimu huu wa pili wa mwaka, na pasiwepo na hofu yoyote ya ghafla ya kututaabisha. Hayo ndio maombi yetu makuu mawili ya siku hii ya leo. Lakini nakusihi, inyeshe isinyeshe, usitoke kwa Mungu. Hata iweje, usitoke kwa Mungu. Usitoke kwa Mungu. Na mimi nakuombea wewe uliyeko hapa, unasikia sauti hii.
Siku ukijaribu kutoka kwake, akurudisha hata kwa bakora. Kuna kesi moja nilihangaika nayo sana. Afu ghafla mimi na claiming capacity kubwa sana ya sura za watu. Kabisa, yani hiyo ninayo. Kuweza kuelewa wakati nasoma masomo ya historia nilikuwa naandika pointi ngapi? Claiming capacity, hiyo Yehova amenipa. Kusoma kitu mara moja pa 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 pa. Hiyo ninayo. Sasa naingia supermarket. Shoppers, nakutana na huyo mtu. Nikamwambia, "Hey, how are you?" I'm fine. Nikamwambia siku. Salama. Nikamwambia sikuoni kwenye session. Nikamwambia, mchungaji bwana. Kadri nilivyokuwa naomba na mambo magumu, mimi tu nimeona niishi tu hivyo hivyo. Niliumia sana. Hivi nakuuliza, hivi unafikiri Mungu hajui kama likorokoro limekufunga na kwenu? Au watu walikufyatua? Hivi do you think ashindwi dakika moja tu akaliondoa? Mungu anajua. Wengine kupitia mchakato ndipo utapata maarifa, utazidi kumfahamu, utazidi kumjua. Hauwezi kumjua Mungu mpaka umfahamu. Maandiko yanasema Adamu alimfahamu nani? Hawa kwanza. Alipomjua wakapata watoto. Kuna matokeo Mungu hawezi kukupa mpaka umjue. Nikamwambia nafikiri Mungu alishindwa kunyamazia shida. Kila nikija kwenye ibada mimi tu, nikija kukuona ofisini mimi tu. Nikamwambia sasa umepata kipi mpaka leo? Nikampa papo za uso. Akaniambia hali ndio ngumu, hata kazi niliyokuwa nayo nimefukuzwa, nyumba ya kupangisha nimerudisha, sasa hivi nakaa kwa rafiki tu. Nikamwambia karibu kwa Yesu, bado na haja na wewe. Nataka leo tukamwombe Bwana. Ni maombi yangu usitoke kwa Bwana. Na siku ukithubutu kutoka akurudishe kwa fimbo nyingi. Sema amina. Na kuwapiza sema amina. Unajua hii ni ibada, tunatumia umeme, tunatumia nini? Maiki, na tunaokufundisha tunatumia muda kukaa kumlilia Bwana kwa ajili yako. Alafu kuna watumishi na wanakuombea, kuna wazee wa kanisa wanatoka kwenye kazi zao wanakuja ibadani, kuna madisciple. Hauoni gharama Mungu anayotumia hiyo? Alafu kirahisi rahisi tu uondoke kwa Bwana. Usisubutu, acha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uangukapo rudi kwake kwa toba na rehema. Tengeneza na Mungu, tengeneza na Mungu. Mimi nakwambia kuna raha katika huyu Mungu. Shida yako unataka tu uchume haraka haraka hivi. Nenda kwa tajiri. Tajiri yoyote anayekaa na hela zake mpaka siku ya kufa. Haumonaki akitoa tu tajiri yoyote aliyesotea shilingi 10 yake na maana sana kwake. Lakini atakwambia sikulala tu nikaamka asubuhi. Mimi nimeanza kuombea watu kwa kupambana hivi, toka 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 toka, ngoma inashindikanika. Nawaambia njoo kesho. Toka toka, inafeli. Paka toka toka, inatingishika. Inaongea, inaondoka. Kwa nimeanza nimesota na hii te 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 te. Mwisho wa siku tunakuwa katika Bwana. Sasa wewe usitake tu kwamba kisa shoga yako alikwambia pale kanisani kwetu ukija tu sosti yangu mambo yananyoka. Hapa sio kwa mganga wa kienyeji. Leo nawapa kidogo tuingie kuomba. Uwe na hasira ya kumpenda huyu Mungu. Shoga yangu mimi nakwambia. Shoga yangu mimi nakwambia, ukifika tu pale kwetu. Our church is very classic kwanza. Ukifika tu pale, sasa nyinyi ndio matundudaga kondoo. Sababu kondoo anakuja wiki ya kwanza.
Mtu akikwambia twende kanisani, nenda kwa sababu unamtaka Mungu. Maandiko yanasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu, mengine yote yatazidishiwa. Sasa kondoo mmefanya paka siku hizi kwenye matangazo ya redio utasikia njoo huku wewe, njoo huku. Tuko wote siku ile. Tuko Arusha kwenye unasikia tangazo la mwaliko wa semina lilivyokaa, nikasema Mungu saidia mwili wa Kristo. Natamani leo ombi letu la kwanza tukamwambie Bwana, tulipokata tamaa turehemu. Na mara nyingi adui huitumia hofu ya ghafla kututaabisha. Anaiachiliaga hofu kipindi ambacho ndio kuna majibu yako. Bwana Yesu asifiwe. Yaani katika watu 10 nitakaokuambia ukweli nilokuambia leo mimi, utakuta wawili au watatu. Safari ya imani haifananishwi na chochote, hailinganishwi na chochote. Ina mengi, ina vingi. Kikubwa, linda uhusiano wako na Mungu. Ukijua uhusiano wako na Mungu upo kwenye sadaka, kaa kwenye hilo eneo. Hata shetani atikise uchumi wako kwa namna gani, usitoke kwenye hilo eneo. Ukijua uhusiano wako na Mungu upo kwenye kuomba muda mrefu, kaa kwenye hilo eneo. Siku moyo ukichoka, imba mapambio. Nguvu ya mapambio haipo, tafuta ibada YouTube, weka, lala. Hata kufuta tu kwenye ndoto. Ukiwa neema yako ipo kwenye kufunga, funga. Hautakufa, funga. Na kuna siku utamfurahia huyu Mungu. Huyu Mungu ni mzuri jemeni. Huyu Mungu ni mzuri jemeni huyu. Huyu Mungu huyu. Mimi nakuhakikishia hautaimbiwa tuonane milele ukiwa umekufa. Yaani utafurahia maisha hapa hapa, alafu ndio Bwana atakutoa. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame sasa. Mnyanyue jirani yako mwambie nyanyuka tupambane sasa. Usikate tamaa. Ngoja nikupe mfano huu wa kweli. One of my manager nilimfungia safari za kumfuata zaidi ya mara moja kwa sababu nilisikia sifa zake. Lakini sifa ambazo nilizisikia kwake hazikuwa za ufanisi katika elimu, zilikuwa za ufanisi katika utendaji. Kwa nilimconvince kwa dau kubwa na kwa benefit nyingi ili atoke huko alipokuwepo. Plus maneno, plus upako, akakubali. Lakini nilipokuja kugundua kilichomtengenezea alama kwenye ile ofisi si kitu kingine kikubwa, ni utayari wake muda wowote. Nikajifunza hata kwenye maisha ya kiroho, Mungu siku zote huangalia aliye tayari, sio mwenye uhitaji, aliye na utayari. Narudia tena, Mungu huangalia aliye, hata maofisini. Kuna mtu kila kazi ikija kwenye hela anawekwa. Kwa nini? Kuna siku nyuma hakufanya ili apate hela, alifanya kwa sababu ya unapoingia kwenye kuomba, Mungu huachilia nguvu zake kwa aliye tayari, sio kwa aliye kuja kuchota kazi aondoke nayo, kwa aliye tayari. Kwa utayari wako huleta vyote. Sema asante Yesu. Asante kwa ajili ya wingi wa rehema zako. Asante kwa ajili ya fadhili zako. Moyo wangu na kuadhimisha hata sasa. Moyo wangu na kutukuza hata sasa.
Ninaomba rehema leo. Pale ambako nilikata tamaa, pale ambako nilikata tamaa, pale ambako vilivyonizunguka vilinionyesha kutokustahili kwangu, vilinionyesha kutokujibiwa kwangu, vilinionyesha ya kwamba siwezi kwenda mbele tena. Ee Mungu aliye hai, mimi ni kati ya wale ambao sijaondoka kwenye kukuamini, lakini kuna vitu ambavyo ni vya kujenga uhusiano wangu na wewe. Kuna bidii nimeipunguza, kuna juhudi nimeipunguza, kuna bidii nimeipunguza, kuna juhudi nimeipunguza. Lakini jioni hii ya leo niko mbele ya uso wako, niko mbele ya madhabahu yako, ninakusihi Mungu wa haki, ninakusihi Mungu wa rehema, nikiomba rehema baada ya kukiri ya kwamba kuna mahali uhusiano wangu na wewe hauko sawa, kuna mahali uhusiano wangu na wewe hauko sawa, kuna mahali uhusiano wangu mimi na wewe hauko sawa, kuna mahali uhusiano wangu na wewe hauko sawa, kuna mahali uhusiano wangu na wewe hauko sawa, kuna mahali nilichoka kusubiri, kuna mahali nilichoka kusubiri, kuna mahali niliona kazi kusubiri, kuna mahali niliona siwezi kusubiri. Lakini Mungu wa haki, ninaomba rehema leo. Pale nilipochoka, pale nilipokata tamaa, pale nilipoingiwa na hofu ya kunitaabisha, ninaomba rehema leo kwa damu ya Yesu. Weka mkono wako wa kulia kwenye moyo wako. Neno moja ambalo unatakiwa ulifahamu, Mungu anakupenda. Mungu ana haja na wewe, na kuna vingi haviwezi kutimilika pasipo wewe. Hata katikati ya mengi uliyopitia, yeye hajakusahau, yeye hajakuacha. Nachosikia ndani yangu, Mungu ana haja ya kuponya mioyo ya watoto wake leo. Katikati ya kuponya ataondoa vizuizi. Katikati ya kuponya ataondoa vizuizi. Na mwishoni ataachilia nguvu zake kwa watu wanaotaka kurudisha tena uhusiano wao wa ibada kwa njia ya maombi. Funika tu macho yako, kuna kitu Mungu anakifanya kwenye moyo wako. Kuna kitu tu Mungu anakifanya kwenye moyo wako. Nakupa tu tafakari, ni vingapi? Ni vingi vimekuumiza, vimekujeruhi, hata ukaona uhusiano wako na Mungu unaingia mashakani. Yamkini ni vingi, yamkini ni mengi, yamkini ni vingi, yamkini mengi. Ukisikia hali ya kulia, lia tu. Haya ni matengenezo ya moyo wako na yeye. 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 Ni matengenezo. Ni matengenezo, ni matengenezo, ni matengenezo. Ni matengenezo, ni matengenezo, ni matengenezo, ni matengenezo. Ni matengenezo, ni matengenezo. Wengine mlikuwa mna juhudi kubwa sana za kutafuta ufalme, lakini mitikisiko ikawaondoa kwenye zile juhudi. Wengine mlikuwa mshafunguliwa kabisa, mshapona, mshafunguliwa kabisa, lakini kwa sababu ya safari ilivyojaa mengi na vingi, mkapoteza tumaini katikati au mwishoni mwa safari. Hata zile nguvu za giza zilizokuwa zimewaachia zikarudi tena, ndio zinakuchosha kila siku, vurugu ni zile zile unakutana nazo. Sema, e Bwana, moyo wangu umejaa mengi, moyo wangu umejaa vingi, na adui anatumia vilivyoko kwenye moyo wangu kunikandamiza, kunirudisha nyuma.
Jioni ya leo, peleleza vilivyoko ndani ya moyo wangu. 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 Peleleza magumu niliyoyabeba kwenye moyo wangu. Peleleza mateso niliyoyabeba kwenye moyo wangu. Peleleza vilio nilivyovibeba kwenye moyo wangu. Peleleza vilio vyangu. Peleleza magumu yangu. Peleleza tabu zangu. Peleleza vilio vyangu. Vilio vilivyoko ndani yangu. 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 Vipeleleze jioni ya leo. Peleleza mzigo niliobeba. Peleleza mzigo wa majibu kuchelewa. Peleleza uhusiano wangu uliolegea. Peleleza nilipokata tamaa kwa damu ya Yesu. Nachosikia ndani yangu, kuna kitu Mungu anataka akifanye kwenye mioyo yetu. Ili apande vingine, ni lazima ang'oe hivyo. Lazima ang'oe hivyo. Lazima ang'oe hivyo. Zimebakia tarehe chache tumalize mwezi huu wetu wa kwanza ambao ni lango. Lazima ang'oe hivyo. Na hao watu sio kwamba umetenda dhambi. Mungu unampenda. Ila ugumu wa safari, ugumu wa barabara, kuna mahali umekufikisha sio salama kwako. Kuna mahali umekufikisha sio salama kwako. Kuna mahali umekufikisha sio salama kwako. Ugumu wa safari yako unayopitia, ugumu wa safari yako unayopitia. Ulifanya kazi kubwa sana, lakini siku zote mwenye anapondolewa, yule aliyefanya anayezuia sana, huhakikisha anaacha vitu vidogo vidogo ambavyo si rahisi kwa muhusika kuviangalia, si rahisi kwa muhusika kuviangalia, si rahisi kwa muhusika kuviangalia, si rahisi kwa muhusika kuvitazama. Na rabose ketika posaka. Nachosikia ndani yangu kuna operation inafanyika chini kwa chini kwenye mioyo ya watu, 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 chini kwa chini kwenye mioyo ya watu. Karabashata korabosokotakabo ramakotakabasa ramakotokotekaba ramaketekatakapo ramakotokotokopo ramakatakabasaka karabasaka karabasaka. Kuna jambo linafanyika ndani yako. Yes, kuna kitu Mungu anakifanya kizuri sana ndani yako. Kuna kitu Mungu anakifanya. Kuna kitu Mungu anakifanya. Hajakusahau. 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 Anasema mtoto hawezi akaomba mkate akampa jiwe. Hawezi, hajakusahau. Ila adui amekupa picha umuone kama Mungu amekusahau. Na adui alipoachilia hiyo picha uone kama Mungu amekusahau, akaachilia ndani yako roho ya kukata tamaa. Roho ya kukata tamaa. Na hakuna roho inayopiga watu sana kwa ukubwa pamoja waga haishughulikiwi sana kama roho ya watu kukata tamaa. Hebu weka mkono wako wa kulia kwenye kifua chako. Something is happening. Kuna kitu kinafanyika, kwa sababu hii roho ya kukata tamaa waga inaambatana na roho ya mauti. Kuna kitu adui amekiachilia kwako, kukata tamaa, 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 kukata tamaa. Kuna kitu Mungu anakifanya kwenye moyo wako. Kuna kitu Mungu anakifanya kwenye moyo wako. Kabla tujaondoa mitego, Mungu anaondoa hali ya kukata tamaa ambayo imekuwa inakuja ghafla, alafu inakutaabisha. Inapokutaabisha, inakuondoa kwenye majibu yako.
Roho ya kukata tamaa inakuondoa kwenye majibu yako. Inapokutaabisha, ninawaita wale ambao wanataabishwa na roho za kukata tamaa, wanaotaabishwa na roho za kukata tamaa. Roho inayotaabisha watu ya kukata tamaa, roho ya kukata tamaa, roho ya kukata tamaa, iachie kifua chako, iachie kifua chako, iachie nafsi yako. Roho ya kukata tamaa, hiyo roho ya kukata tamaa. Yes, tuwasaidie, wako wengi sana. Roho ya kukata tamaa, roho ya kukata tamaa. Kuna mtu umekata tamaa, hata kuomba huwezi sasa, kufunga huwezi tena, kusoma neno hauwezi tena, kusoma neno hauwezi tena, kufunga hauwezi tena, kusoma neno hauwezi tena. Kinachokutesa ndani yako ni roho ya kukata tamaa. Imekaa kwenye moyo wako hapo, imekaa kwenye moyo wako, imekaa kwenye moyo wako. Na hii roho ya kukata tamaa siku zote huondoa utayari wa mtu kukaa kwenye miguu ya Bwana. Siku zote huondoa utayari wa mtu kukaa kwa Bwana. Siku zote huondoa utayari wa mtu kukaa kwenye uwepo wa Bwana. Ninaiita hii roho ya kukata tamaa. Ninaiita hii roho ya kukata tamaa. Ninaiita mara tatu. Kuna watu wengi wanateswa na hii roho ya kukata tamaa. Kwa mara ya kwanza, kwa mara ya kwanza, majibu ya mtu yaliyozuiliwa kwenye kukata tamaa kwake. Ninaita wale ambao majibu yao yamezuiliwa katika hali yao ya kukata tamaa. Waliofika mwisho wakakata tamaa, waliofika mwisho wakakata tamaa, waliofika mwisho, waliofika mwisho, waliofika mwisho, waliofika mwisho wakakata tamaa, wakakata tamaa, wakakata tamaa. Watoke, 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 watoke. Niletea, wako wengi. Mkono wako wa kushoto nyosha juu. Okay, shusha wa kushoto, nyosha wa kulia juu. Nyosha wa kulia juu. Sasa nisaidie huyu binti yangu hapa, anapata shida sana. Huyu hapa. Yes. Ukushoto weka kwenye kifua chako, weka kwenye kifua chako. Hakuna operation iliyo muhimu kama hii ya leo. Ni operation muhimu sana. Ni operation muhimu sana. Ni operation muhimu sana hii ya leo. Ni operation muhimu sana itakayorejesha uhusiano wa watu na Mungu wao. Hii ni operation muhimu sana. Rapa shakataka bosaka rapa. Ya Mungu aliye hai, yaleta mioyo ya watoto wako. Right, adui angepata nafasi angeweza kutumaliza mara moja, lakini anatumia hali ya kutuvamia na kutukatisha tamaa ili Mungu aweze kubana majibu yetu, ili Mungu aweze kubana majibu yetu, ili Mungu aweze. Na Mungu, ninaita wale mabinti waliofika mahali wamekata tamaa ya kuolewa, waliofika mahali wamekata tamaa ya kuolewa. Ninaita mabinti waliofika mahali wamepoteza tamaa, wamepoteza tumaini lao, tumaini lao limepotea, tumaini lao limepotea. Ninaita mabinti waliofikisha wakati wa kuolewa, waliofikisha wakati wa kuolewa, lakini wamepoteza tumaini lao kwa Bwana, wamepoteza tumaini lao kwa Bwana. Safari yao ya mahusiano imejaa kusalitiwa, safari yao ya mahusiano imejaa kukataliwa, imejaa maumivu, imejaa maumivu. Hata wanapopata mtu wanafikiri watapona hapo, wanaishia kujeruhiwa, wanaishia kuumizwa, wanaishia kujeruhika, wanaishia kuumizwa, wanaishia kujeruhika. Ninaita wale mabinti Bwana, wengine wana watoto, wengine wana watoto, hata wao ni tena umuhimu wa kuolewa kwa sababu ya maumivu waliopitishwa. Lakini leo Bwana unaniambia ya kwamba una haja nao, una haja nao, una haja nao, una haja nao, una haja nao. Kama Yule mwanapunda uliyesema aletwe, Mungu ulisema huyu atamwacha baba yake naye atamfuata mwenzake, wataambatana safari ya maisha yao. Na watu walioambia kwenye dunia ya kwamba hakuna aliye mwaminifu wanayeweza kwenda naye, lakini Mungu nachojua yuko tu mahali muhusika aliyebeba roho ya ibada, atakayemtunza huyo binti, atakayemthamini, atakayemheshimu. Lakini atampataje wakati nafsi yake imekata tamaa? Wakati nafsi yake imekata tamaa. Karabashakapo raposokoka rabashekera rabosokota ramandoko karaboshoko. Nachojua leo kuna kitu Mungu anakifanya. Nachojua leo kuna kitu Mungu anakifanya cha kurestore uhusiano wake na wewe, na wewe, na wewe, na wewe, na wewe. Korobosa, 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 korobosa. Kuna mtu unatafuta kazi, unatafuta kazi, unatafuta kazi. Kuna mtu unatafuta kazi na taarifa iliyojazwa kwenye ufahamu wako kwa sasa haiwezekani tena, kwa sababu ushafanya interview nyingi, umeshapeleka maombi mbalimbali, hata unaowajua hawakusaidii. Adui amekupa hiyo taarifa ili ukate tamaa, ili ukate tamaa, ili ukate tamaa, ili ukate tamaa, ili ukate tamaa. Kila atafutaye kazi ambaye amefika mahali amekata tamaa, amefika mahali amekata tamaa, hiyo hali ya kukata tamaa ndani ya nafsi yake, ndani ya moyo wake, Bwana na akomboe hisia zake zilizoharibiwa na kukata tamaa. Bwana akomboe hisia zake zilizoharibiwa kukata tamaa. Wakombolewe sasa, watoke sasa. Nyosha mkono wako juu. Elia alifika mahali akuona tena thamani ya kuishi. Naposoma andiko hili moyo wangu unaumia sana, sababu najua wako watu wa namna hiyo hapa. Karabosakataka. Bwana ana haja na wewe. Bwana ana haja na wewe mwanangu. Nasikia hali ya uchungu sana kwenye moyo. Funika tu moyo wako, macho yako, tulia kwa Bwana. Sikia hali ya uchungu sana. Yes, huyu asaidiwe. Kuna watu mnatafuta watoto kwa muda mrefu sana. Nasikia nitamke hilo. Yes, yule pale asaidiwe. Yes. Nasikia hilo. Nilikuwa nataka niseme habari ya Elia. Mungu ananiambia hapana. Kuna watu wanapitia magumu wanatafuta watoto. Wengine wana mtoto mmoja tu. Wengine wana mtoto mmoja tu. Kila wakitaka kuongeza wanapata miscarriage. Wengine hawana kabisa mtoto. Na alichokifanya adui ili akupotezee utulivu wako kwenye tumbo la uzazi, ameweka hali ya kukata tamaa. Kwa hiyo hiyo hali ya kukata tamaa ameiunganisha na kwenye tumbo la uzazi. Ninaita wenye matumbo ya uzazi waliobeba watu mashujaa, lakini mioyo yao imekatishwa tamaa. Mioyo yao imekatishwa tamaa. Ninaita hayo matumbo ya uzazi. Ninaita hayo matumbo ya uzazi, matumbo ya uzazi. Wale wenye watoto mmoja mmoja tu, wale wenye watoto mmoja mmoja, wale wenye watoto mmoja mmoja, wale wenye watoto mmoja mmoja. Ninaita siku zao zilizofungwa, siku zao zilizohesabika kwa habari ya kupata kwao zao, na hizo nguvu za giza zilizokaa kwenye tumbo la uzazi ambazo zinatumia nguvu ya moyo wake kupoteza tumaini, kupoteza tumaini. Hayo matumbo yafunguliwe sasa, yafunguliwe sasa, yafunguliwe sasa. Yes, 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 yes. Ninatoa hiyo roko, natoa hilo kufuri, natoa hilo kufuri iliyowekwa kwenye moyo kwa hali ya kukatishwa tamaa. Matumbo yafunguliwe. Ninaita matumbo wanaostahili kubeba uzao, wanaostahili kubeba uzao, wanaostahili kubeba uzao, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tulia tu kimya mbele za Bwana. Kuna kitu Mungu anakifanya. Leo ni wewe na Mungu wako. Kuna network tunaitaka kwenye moyo wako. Lazima adui leo akipate. Alikuwa nafikiri amekukatisha tamaa kabisa, na hautaona majibu yako. Elia alifanya kazi kubwa sana ya Mungu, akatishwa vitisho vikali sana. Maandiko anasema Elia Akaenda mahali akasema bora nife, bora nife, bora nife. Akusema hiyo kauli Elia akiwa katika hali ya utulivu wa moyo. Elia alisema hiyo kauli akiwa katika hali ngumu sana, akiwa katika hali ambayo tumaini lake halipo tena. Akasema ni bora nife, ni bora nife. Lakini Bwana akamwambia, akamtokea Elia katika sauti iliyo nzuri sana, katika sauti iliyo bora. Mungu akajifunua kwa Elia, na alipojifunua kwa Elia akampa Elia kazi ya kwenda kufanya. Elia akapata kazi ya kwenda kufanya. Laiti kupoteza kwake tamaa, angekufa hapo hapo. Elisha angekuwaje nabii? Mfalme wa Dameski angekuwaje mfalme? Kuna watu mbele yenu mna kazi kubwa sana, mbele yenu mna kazi kubwa sana. Na katika msimu huu wa pili wa mwaka mna majukumu makubwa sana, mna majukumu makubwa sana. Na kitu ambacho kuzimu wanakitafuta ni upoteze tumaini lako, ukate tamaa, upoteze tumaini lako, ukate tamaa. Lakini Mungu ameniambia nichomoe hizo nafsi, niondoe hizo roho ambazo zimewekewa kukata tamaa, kukata tamaa. Hiyo mauti iliyojificha kwenye kukata tamaa, hiyo mauti iliyofichwa kwenye kukata tamaa, hiyo mauti iliyowekwa kwenye kukata tamaa, na ipigwe sasa, na ipigwe sasa, na ipigwe sasa, na ipigwe sasa, na ipigwe sasa. Mzigo nilionao mimi leo kwa ajili yako ni jambo gumu kwako ambalo halitokei haki, na umefika mahali umekata tamaa katika hilo jambo. Huu ndio mzigo mzito nilionao kwa ajili yako leo, kwa sababu huo ndio mtego uliokuzunguka. Sema: Baba, katika jina la Yesu, mzigo mzito niliobeba, ambao Mungu hata kama katika mazingira ya nje waga najitia moyo, lakini ikija katika mazingira ya ndani hofu imenitawala. Napotafakari kuvuka, hofu imenishika, hofu imenitawala. Lakini siku hii ya leo, Bwana, umeachilia neno lako ndani ya wakati huu. Maana hata Yesu ulipombebesha ule mzigo, ilifika mahali alikwambia, "E Bwana, ikiwezekana kikombe hiki niondolee, ila mapenzi yako yatimie, ila mapenzi yako yatimie." Maana yake alifika mahali alichoka, akiangalia magumu na anapoelekea bado hajafika. Alifika mahali alichoka, lakini akasema mapenzi yako yatimie. Na mimi Mungu, upo mzigo ndani yangu ambao kuna mahali nafika nachoka. Kwa namna ya nje najitia moyo, lakini kwa namna ya ndani nimechoka, kwa namna ya ndani nimechoka. Namna kitu kibaya, e Bwana, kama utu wa ndani kuchakaa kwa sababu ya mzigo, kwa sababu utu wa ndani ukiharibika, wa nje unaondoka kwa haraka. Lakini usiku wa leo, Bwana, ninakusihi Mungu wa rehema, ninakusihi Mungu wa rehema, huu mzigo ulionibebesha ambao hata nikiutupa bado natakiwa niurudie, hata nikiuacha natakiwa niufuate tena, hata nikiusahau ninapolala na ukumbuka, hata nikijisaulisha, nikisoma maandiko na nikumbusha, nikisikiliza maombi na nikumbusha. Lakini jioni ya leo Bwana, ninasema niko tayari, niko tayari Bwana, niko tayari Bwana, niko tayari Bwana kukabiliana na roho ya hofu iliyoachiliwa ili nipoteze nguvu ya kubeba huo mzigo. Wewe roho ya hofu ulioko ndani yangu, toka, toka, Shughulika na roho ya hofu, shughulika na roho ya hofu, shughulika na roho ya hofu. Kuna mzigo Mungu amekupa, unaujua. Rabo shoko takapasa. Shughulika na roho ya hofu ambayo ipo kwa ajili ya kuzuia mzigo ulioubeba usiufikishe. Labda ni mzigo wa uchumi wako, mzigo wa biashara, mzigo wa ndoa, mzigo wa uzao. Rapo shoko rapa, rapo sheketa, ramasakatakapa, reketeketikapo, ramandokotakapa, shatarabosokota, rikotakabosa. Kata hiyo hofu, kata hiyo hofu ambayo imekuwa inakwambia haiwezekani tena. Hiyo hofu ambayo imekuwa inakwambia haitawezekana tena, haitawezekana tena. Hiyo hofu, hofu ambayo imekuwa inakwambia haitawezekana kwako, haitawezekana kwako. Hofu ambayo imekuwa inakwambia haitatokea kwako, haitawezekana, haitatokea, haitatendeka, haitafanyika. Rapo sokota, rapo sokota, rapo sokota, rapo sokota, rapo sokota, ramaketeketa, ramasokotokopo, rapo shokotakapa. Kata hiyo hofu, kata hiyo hofu, mtu wa Mungu, kata hiyo hofu, ifukuze hiyo hofu iondoke, ifukuze hiyo hofu iondoke, ifukuze hiyo hofu iondoke, ifukuze hiyo hofu iondoke, ifukuze hiyo hofu, ifukuze, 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 ifukuze hiyo hofu iondoke, ikatae hiyo hofu iondoke. Kataa hiyo hofu, kataa hiyo hofu, kataa hiyo hofu, kataa, kataa, kataa. Huo mzigo lazima ufike, huo mzigo lazima ufike, huo mzigo lazima ufike, huo mzigo lazima ufike. Korobo shakatakapa, ramakotokorobosa, karaba shakatakapo. Sema wewe roho ya hofu ambayo kila napotaka kukaa kwenye meza ya Bwana unaniambia haiwezekani. Roho ya hofu uliyenizunguka kusini, magharibi, mashariki, kaskazini, kusini. Roho ya hofu unayetumika kunikatisha tamaa, roho ya hofu toka! Itoe roho ya hofu, itoe, itoe, itoe.
Yes, inatoka, inatoka roho hofu, roho hofu inatoka, roho hofu inatoka, roho hofu inatoka, itoe, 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 itoe. Yes, wamekuwekea hofu kwa muda mrefu, wamekuwekea hofu kwa muda mrefu, leo inatoka, leo inatoka, leo inatoka, raba ba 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 ba, leo inatoka, leo inatoka. Hiyo hofu inakimbia, hofu inakimbia, hofu inakimbia, hofu inakimbia, hofu inakimbia, inatoka, inatoka, hofu toka, hofu toka, hofu toka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hofu inatoka, hofu inakimbia. Yesu ndio inakimbia, ndio inakimbia, ndio inakimbia, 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 raba ba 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 ba, inakimbia, hofu inakimbia, hofu inakimbia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Come out, come out, come out, come out. Hofu inakimbia, hofu inakimbia, hofu inakimbia, hofu inaondoka, hofu inaondoka, hofu inaondoka, hofu ya kupoteza inaondoka, hiyo hofu ya kuchoka inaondoka, hofu inakimbia, hofu inakimbia, hofu inakimbia. Yes, inaondoka, yes, inaondoka, yes, inaondoka, ndio inakimbia, ndio inakimbia, ndio inakimbia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hofu inaondoka, hofu inaondoka, hofu inaondoka, hofu inaondoka, hofu inaondoka, inakimbia, hofu kimbia, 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 ndio inaondoka, ndio inaondoka, ndio inaondoka, ndio inaondoka, ndio inaondoka, ndio inaondoka. Hofu inakuachia, inakimbia, inaondoka, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Sema imeandikwa, eli mtu yule amfanyaye Bwana kuwa tumaini lake. Wewe roho ya hofu uliyepandikizwa katika jambo ambalo kila siku umenifanya nilione gumu, wewe jambo lio gumu, wewe jambo lio gumu, ninakusemesha, Ninakusemesha, ikiwa Yesu hakuona ule mlima ya kwamba ni mgumu, akasema mwenye uhakika na mwenye tumaini na mwenye pendo la Baba akiwaambia ng'oka, unang'oka. Na mimi jioni ya leo, I'm going to declare, I'm going to declare, ninaenda kutangaza, ninaenda kutangaza kila mlima ulio mgumu kwangu, uliosimamishwa mbele yangu kwa muda mrefu, ninaenda kuutangazia leo, ninaenda kuutangazia leo, ninaenda kuutangazia leo, ninaenda kuutangazia leo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Huo mlima ulioko mbele yangu katika msimu unaoanza, huo mlima ulioko mbele yangu niliotoka nao kwenye majira tofauti tofauti kwenye maisha yangu, niliohama nao kwenye majira tofauti tofauti kwenye maisha yangu, nimetembea nao kila mwaka, kila majira mapya nimekuwa natembea nao, lakini leo ninaenda kuambia ung'oke. Sema, e Bwana, nipe ule moto nao. Ninapoenda kuomba kwa dakika hizi 10, na ikajulikane leo Mungu naye kutafuta upo, haujaenda likizo. Ikajulikane siku moja kwako ni sawa na siku 1000, na siku 1000 ni sawa na siku moja. Sema naenda kuomba, e Bwana. Sema kwa jina la Yesu, ninataja mlima wangu na neema ya Bwana iende. Omba sasa, shughulika na huo mlima, shughulika na huo mlima wako, shughulika na huo mlima wako, mlima unaokusumbua kila majira yako, kwenye kila majira yako huo mlima unakusumbua, kwenye kila msimu wako huo mlima unakusumbua, kwenye kila majira yako huo mlima unakusumbua, kwenye kila msimu wako huo mlima unakusumbua, huo mlima unakusumbua, huo mlima.
Yes. Yes, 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 yes. Peleka moto kwenye huo mlima. Semesha huo mlima, semesha hiyo milima. Yale maeneo ambayo umefeli kwa muda mrefu.
Open your mouth, open your mouth, open your mouth, pray, pray, pray.
Yale maeneo ambayo umefeli kwa muda mrefu. Yes, yes, yes. Yes.
Omba juu ya tatizo lako ambalo umekuwa nalo kila mwaka, kila msimu unaingia nalo, unatoka nalo. Omba, the power of God is here, the anointing is here. Pray.
Yes, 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 yes. Huo mlima ulioko mbele yako ni mlima gani uko mbele yako? Usemeshe huo mlima, usemeshe huo mlima. Huo mlima unakusikia, una masikio, una masikio. Semesha hiyo changamoto uliostruggle kwa muda mrefu, hiyo changamoto unaotamani kuvuka na unashindwa, hiyo changamoto ambayo ukoo wako wote umeshindwa kuvuka, inakusikia. Kuna uweza kwenye kinywa chako, kuna uweza kwenye kinywa chako. Tumia huo uweza. Tumia huo uweza, tumia huo uweza, tumia huo uweza, tumia huo uweza. Hiyo milima iliyoko mbele yako, hiyo milima iliyoko mbele ya msimu wako mpya, hiyo milima iliyoko mbele ya msimu wako mpya. Naona milima inayeyuka, naona milima inayeyuka. Uweza kwenye kinywa, uweza kwenye kinywa. Tumia huo uweza, tumia huo uweza. Semesha hiyo milima, semesha hiyo milima, hiyo milima, hiyo milima, hizo changamoto kubwa, hizo changamoto kubwa. Hakuna kilicho kigumu mbele za Bwana, hakuna kilicho kigumu mbele za Bwana. Na uweza wa Bwana uko juu yako jioni ya leo, uweza wa Bwana uko juu yako jioni ya leo. Uingize kazini, uingize kazini. Mbingu zinakusubiria, mbingu zinakusikiliza. Semesha, semesha, semesha hizo changamoto, semesha hizo changamoto. Kile kiunzi, kile kiunzi kwenye msimu wako mpya, kile kiunzi, ule mlima kwenye msimu wako mpya, kile kinachokurudisha nyuma, kinachokurudisha nyuma, semesha, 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 semesha. Hiyo changamoto inasikia, hiyo changamoto inasikia. Naona milima inayeyuka mbele yako, milima inayeyuka mbele yako. Pray, pray. Rapato zekra repapapa rapapapapa. Hiyo milima inayeyuka, hiyo Hiyo milima inayeyuka. Naona milima, naona milima inayeyuka, inayeyuka mbele yako, inayeyuka mbele yako, iliyokutia hofu kwa muda mrefu, iliyosema hauwezi kwa muda mrefu, inayeyuka, inayeyuka, inayeyuka. Pray, pray, pray somebody, pray somebody. Haujaomba bado, bado milima imebaki mingine, inasubiri uisemeshe, inasubiri uisemeshe, na inakutii, inakutii. Rapako zepapapa rapapapapa zekatopa repapa zeka repa. Semesha hiyo milima, semesha hiyo milima, ile milima.
Sema kwa jina la Yesu. Sema e Bwana, najua kuna vitu Mungu umevifunga ndani ya muda, lakini katika msimu mpya wa nusu ya mwaka, kile kilichozuiliwa kwangu kwa sababu ya moyo wangu uliowekewa kukata tamaa, ukapoteza utayari, ukapoteza utayari, yale majibu yangu ambayo yamkini ningeyapata kwenye misimu mbalimbali, lakini ile hofu iliyokuwa imetawala na hali ya kukata tamaa vikanitengenezea ugumu. Sema leo hii, Bwana, majibu yangu popote yalipo, yalipozuiliwa na hali ya kukata tamaa, nyosha mkono wako juu. Na mimi kwa mamlaka ya kikuhani ninausemesha moyo wako, moyo na masikio ya kusikia, na usemesha moyo wako usiogope hofu yoyote ya ghafla. Moyo wako na usemesha usiwe na hofu yoyote, wala usihofie chochote kile. Na mimi nauambia moyo wako, ninauambia moyo wako usife kwa sababu ya kila dhiki iliyokuu iliyoachiliwa kwako. Ninausemesha moyo wako usiogope, maana miji inasubiria hatua zako. Kama wale wakoma ambao hofu waliiweka pembeni, wakaondoka na kwa kishindo chao wakamiliki. Na mimi nausemesha moyo wako katikati ya tufani yoyote, moyo wako usiogope. Katikati ya vita yoyote, moyo wako usifadhaike. Katika hatua zako za kutokuwa na hofu, utamiliki vinavyostahili kwako. Mungu akamwambia Isaka, usiogope. Na alikuwa yuko katika nyumba ya Abimeleki. Akamwambia usiogope, kama nilivyombariki Ibrahim, na wewe nitakubariki pia. Na mimi nakwambia usiogope. Aliyetufia msalabani alisema yote yamekwisha. Na mimi nawaambia moyo wako usiogope. Unayopitia sasa ni mchakato wa kukaa kwenye nafasi yako ya kufurahia wema wa Bwana. Usiogope moyo wako, maana Mungu amekwisha uficha na mapigo ya ndimi zilizo na mabaya juu yako. Usiogope maangamizo unayoyaona au uliokwisha kupitia, kwa sababu hayo maangamizo si kitu kama taji la utukufu aliyokuandalia Bwana. Una taji la neema mbele yako. Una taji la neema mbele yako. Una taji la neema mbele yako. Wanafunzi walijifungia kwenye chumba, hofu ilikuwa imewashika. Yesu akatokea, aliwaambia amani na iwe kwenu. Maana yake alijua kuna namna wamesubiri na wana wasiwasi ndani yao. Kuna watu, kuna vitu mmevisubiria kwa muda mrefu na ndani ya mioyo yenu kuna wasiwasi.
Lakini Mungu amenituma nikwambie usiogope, na amani ya Kristo ikae ndani yako, maana hiyo amani ni ya muhimu sana. Songa mbele Joshua, ukuta wa Yeriko umeanguka. Usiogope tena, usiogope tena. Una kundi kubwa mbele yako la kulavusha. Kuna watu na kutegemea Joshua. Usiangalie pingamizi ya sasa, usiangalie pingamizi ya sasa. Moyo wako usiogope, vaa ujasiri wa Bwana, maana hajatuumbia roho za uoga, ametuvika roho za ujasiri. Ujasiri ukae ndani yako, ujasiri ukae ndani yako. Petro aliogopa, alifika mahali akaikana imani yake. Jogoo alipowika, wakati anamkana Yesu, ndiko alikuwa ni wakati wa mapambazuko. Petro hakuelewa ya kwamba haya ni mapambazuko, kazi imeisha. Na mimi nakutangazia, moyo wako usipoteze tumaini. Unapoona tamaa, hali ya kukata tamaa inainuka, jua ni mapambazuko yako. Jua ni mapambazuko yako. Jua ni mapambazuko yako. Jua ni mapambazuko yako. Moyo wako unapoona unakata tamaa, jua ni mapambazuko yako. Petro alikata tamaa akamkana Yesu. Usikane imani yako, wala usikane uhusiano wako na Mungu. Ni saa ya mapambazuko kwako. Ni saa ya mapambazuko kwako. Bwana Yesu asifiwe. Daudi alifika mahali alichoka. Aliokuwa nao walichoka. Maandiko yanasema walilia mpaka ilifika mahali sauti zao zilikuwa hazitoki, walikuwa wanalia ndani kwa ndani. Lakini ghafla wakakutana na mtu akawaambia, waliochukua nyara zenu na wake zenu na waliochoma Siklagi moto wako pale. Wakaenda wakachukua vya kwao vyote. Na mimi natangaza juu yako, chochote ulichowahi kupoteza, chochote ulichowahi kupoteza, listen, iwe ni kwenye biashara ushawahi kupata hasara, uliingiza mahari au kupata faida. Nisikilizeni wafanya biashara, Bwana ana haja na biashara yako kwa ajili ya kujenga ufalme. Mimi natangaza, you shall recover all, you shall recover all, you shall recover all, you shall recover all. Umetumia jasho lako ofisini, hawajawahi kukuthamini. Mimi natangaza, wataenda kukutafuta, wataiona thamani yako. Bwana akaiweke thamani yako kwenye mioyo yao. Mioyo yao isitulie mpaka waone thamani yako. Mioyo yao wasitulie hapo shokoroko sakataka pasata. Kila ulichowahi kudhulumiwa, mpaka unaogopa kununua tena kiwanja, unaogopa tena kununua vitu vizuri, nakwambia usiogope, usiogope, maana mapoza si sehemu yako. Mapoza si sehemu yako. Na mimi natamka Bwana Mungu Mwenyezi akubarikie na akulinde katika sadaka yako ambayo inasema sitakata tamaa, sitarudi nyuma. Safari hii inanihusu mimi, majibu haya ni ya kwangu. Bwana akuinulie uso wake, Bwana akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Bwana akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Bwana akuinulie uso wake na akupe amani. Twendeni kwa amani ya Bwana.